Sasa ni watu wangu, ni Matilda kama kawaida. Please, ukiwa ni mgeni usisahau kulike, kucomment, share and subscribe and hit the bell notification. Wadau, songeni hapa, mashagala wenzangu, nataka mkae hapa kando yangu, mna viti vyenu hapa vimewazunguka. Kuna huyu mwanadada, kuna hii story yenye naona ina trend. Kuna huyu mwanadada mnamuita sijui ni Sonia. Yule mwenye alikuwa na home, then dakika za mwisho kikaenda kikavaluka, yaani kikaenda kikavaluka. Akawekelewa kesi ya wizi kama mnavyosema, sijajua ya ukweli ama mliongeza na chumvi ili mpate maviewers. Sijui, lakini mimi kilichonileta hapa ni kwamba nataka kuongelesha kitu kimoja na mfungue akili zenu kwa sababu wengi wamekuwa hiki kitu hawakijui, na dakika za mwisho nimeona kinawaingisha kwenye matatizo makali. Iko hivi guys, wakati ukiwa we ni mgeni ndo umekuja kwa nyumba ya Mwarabu kupewa vizawadi zawadi huwa viko. Ukipata bosi mwenye ako na roho nzuri, basi atakuwa anakupatia hadia. Wanaitanga ni hadia, kwa sisi ni zawadi. Unaelewa vizuri? Palipo manguo, palipo saa, palipo kila kitu utakipewa. Unaona, ukiingia na ukiwa we ni mzuri na wakupende na damu zako na yako na yao ilengane, basi watakupatia zawadi nyingi. Na kuna wale wenye sometimes manguo hawayazitaki, pia watakuita wakupatie. Ama kuna wale wenye watakuruhusu ukuwe unaoda online. Wengi wenu mnapendanga kuoda Shein, na kuna wale wenye huwa hawaruhusiwi but hupelekwa Abu Kamsa. Abu Kamsa ni place yenye nguo ni za rahisi, mnanielewa vizuri. Lakini hiki kitu kimekuwa dakika za mwisho kinaingisha watu mahali pabaya, na si huyu mwanadada tu, si huyu Sonia, hata Maureen Jimano alipitia hiyo kiatu, mnanielewa? Hata Maureen Jimano alipitia hiyo kiatu, si Maureen Jimano tu. Kuna msichana mwingine nimemsahau jina lake, pia naye alipitia hicho hicho kiatu. Kwa sababu ya nini? Kupewa vizawadi, ama unanunua nguo unasema wacha ninunue manguo at least nikienda Kenya ni zawadi za watoto, ni zawadi za mama, ni zawadi, but ukumbuke zile nguo ni mpya. Guys, hii inaletanga shida dakika za mwisho, na kila siku nitashinda nikiwaambia, mnaona sisi watu weusi hatunanga thamani katika hii nchi, umenielewa? Ni sisi tujipange. Iko hivi basi, wakati umezipewa zile zawadi, wewe huwa unafurahia kwa sababu hauna ubaya na wao, na wewe haujui mioyo yao iko vipi. Moyo wa mwanadamu anaujua mwenyewe na Mungu wake tu, hauwezi ukajulikana na mtu mwingine. Kwa hivyo my ladies, iko hivi hapa, ninachotaka kuambia ni ukiwa unakaribia kuhome, kama uko na mizigo, request kutuma na cargo. Hii ni kitu yenye hamjawahi kuijua, but inasaidia. Mnanielewa vizuri? Mpo? Nataka mfungue vizuri masikio yenu. Kama unakaribia kuhome, mwambie bosi wako, ninataka kuweka vitu zangu ziende nyumbani. Hii ni testi ingine yenye utajua, je, huyu mtu ako sawa ama kuna kitu hakiko sawa. Kitu ya pili, wakati ukipaki, kwa sababu hao watu ukikaa na wao unawazoea, unawaona kana kwamba ni familia yako, naelewa vizuri, but siku zote Mwarabu atabaki kwa Myahudi na we Mwafrika utabakia kwa Mwafrika, na hautawahi kukuwa na thamani katika hii nchi.
Hata ukuwa na wasugua mikundude, thamani hautawahi kuwa nayo. Wakati unapaki vitu vyako, usiwahi kupaki kitu ulichokipewa na mwajiri wako, sababu watu wengi hapo ndo kwenye wanaingiwa kina kidole. Zile vitu ziweke pembeni please. Najua wengi tunapenda sana kwenda kuwazawadi familia zetu, but zinatutia kwenye matatizo. Wengine wetu zinatuweka mpaka jela. Na hii system ya kwamba unanunua nguo, guys, ni waombe tu, nunueni nguo mkifika Kenya. Tusijisahau, tusijisahau, kwa sababu wakati atakapoanza kupekshe na apate hizo vitu mpya, kama ni mtu wa roho mbaya atazibeba zote, aseme ni za kwangu, wewe hauna haja ya kununua. Na ukiangalia askari wenye huwa wanaletwa ni wa kike, anakupeksheni mpaka kwenye mavuzire yako, na ni watu wenye umekaa nao miaka 2. Si wote wenye ni wabaya, kuna wenye ni wazuri, lakini wakati utamwambia bosi wako kwamba anataka kutuma kagwe, fungueni na tuende na muende na mimi vizuri. Wakati utakapomwambia bosi wako kwamba nataka kutuma mizigo yangu iende nyumbani, aanze kukwambia lahadha shwe sana shwe mo alahini shahar jaye. Ikifika hiyo shahar jaye, anakwambia bagi shweya. Funguka akili, funguka akili.
Can you come over? I wanna hug you tight and feel alright.
Ukipata unamwambia bosi wako kwamba nataka kutuma mizigo na anakwambia bukra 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 bukra, na bukra haifiki, my sister,
Give me that give me that thing, my baby.
Funguka akili, upo, kwa sababu wakati atakapokwambia okay, tuma vitu zako, unapaki navo. Ukipata bosi wako amekubali upaki hizo vitu ziende before wewe, paki mpaka zile zote ulizozipewa zawadi, wacha ziende. Hiyo ndo system watu wanafanyanga huwa, unanielewa eh? Mimi mwenyewe ndo system wanafanya. Mimi nikiendanga Kenya huwa naenda na bagi ndogo tu, sipendangi stress za mabagi mimi. Lakini ukipata bosi wako anakukataza, kuwa makini guys, inahuzunisha, inaumiza, inatesa moyo. Yaani umeishi na watu miaka 2 mizima, finally imefika wakati wa kuhome, kile kitu alichokupa yeye mwenyewe kwa hiari yako ndo kinakuja kinakutesa mpaka kinafikia mahali unaenda jela. Anakuita wewe harami, inti harami, isruga garadhi hagi, wakati ni yeye amekupatia. Kuna watu hawananga hata hofu ya Mungu. Guys, muhimu ni uhai wetu, muhimu ni familia zetu zikatuone. Hizi vizawadi vyao vyao kidogo hivi hazinanga thamani. Mkiwa mnaenda nyumbani, chukueni zile zawadi zao ziwekeni kando. Kitu ingine ya mwisho, usikubali bosi wako akapige pection bagi lako, piga wewe mwenyewe ukiwa pale pale, yeye akiwa amesimama anatizama. Hawa watu ni kama polisi wa Kenya, anaweza kutilia kitu chochote pale na akwambie shuf shuf, ana golik haramia da shuf, akuwekee dhahabu. Na kwa sababu huku wanathaminiana wao kwa wao, basi wewe usipate haki, basi wewe usipate haki. Kama ni kufanya pection bagi yako, mwambie madam, inti wagifu hina anatala kulu she hina kali anatala kulu agarat inti basi shuf. Nanaelewa vizuri.
Utoe vitu zako, mwambie mafishe sa, na ukimaliza piga kufuli bagi lako. Hawa watu wana roho za umbwa, sitawahi, sitaacha kuambia. Kuna wenye mnawapapasa matako mkisemanga kwamba hawa watu ni wazuri, lakini mimi nitabakia kuambia hawa watu wana roho za umbwa, kwa sababu nimetizama na haya macho yangu wasichana wakipitia mateso, wengine mpaka saizi bado wako jela kwa makosa yenye hawakuyafanya. Nikiwaambia kuna kesi ya msichana mmoja yenye sahii tunahangaika nayo, eh? Huyo mwanadada ni saa tu aliyoipewa, dakika za mwisho akaambiwa ile saa aliiba, na hakuiba kwa sababu wakati huo hakujua ama hakuna kuwa hata na evidence, amebaki tu ni kumwachia Mungu. Kukuwa na lawyer ni pesa nyingi, si rahisi, si rahisi. Ndugu zangu, kuweni makini. Ukipata bosi wako ametupa nguo na hajakwambia uchukue, usichukue. Wengi mna hiyo tabia sana. Mnaona nimepita huko nje nimepata manguo nimezichukua. Angalia kwanza hiyo nyumba unayokaa, je, iko sawa? Je, iko sawa? Kwa sababu hizo nguo yeye mwenyewe hujui kwa nini amezitupa. Utaenda wewe uchukue, urudi akwambie kesho wewe ni haramia, sijakupatia hizi nguo, na mpaka akashike kuruani aseme wallahi lazima kasa bilaha sikumpatia hizi nguo, na ni kweli hajakupatia, utasema ulizitoa wapi? Umenielewa guys? Kuweni makini, kuweni makini. Mimi kama Matilda Riziki, furaha yangu ni nione kila mtu anafika airport akiwa na furaha. Kila mtu ni muone ako hapa airport ya Saudi Arabia, airport ya Dubai, airport ya Qatar, airport yoyote ile ya Gulf, anaenda Kenya akiwa na furaha. Lakini ile ya kufanya kupigwa deportation ile kama gari ya miraa inaumiza moyo. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa mashagala wenzangu, eh? Timu hama mwenzangu, mmenielewa? Mkuwe makini. Nyinyi ni majadidi, haya ni gadhima, mkuwe makini. Vizawadi, kutupwa nguo na kuokota. Bosi wako ukimwambia nitume cargo, ukimwona akona, fungukeni akili. Mmenielewa ndugu zangu? Mmenielewa? Na usikubali bosi wako apige pection bagi yako, jipige pection mwenyewe, mwambie madam, wagipo hinaki, anasahau. Mmenielewa? Mmenielewa, eh? Nawapenda bure vipenzi.